Jambo.
Unaweza ukajitambulishe?
Asante. Mimi naitwa kwa jina la Imam Saleh Radjabu, représentant wa communauté islamique mu province ya Sud Kivu. Kwa leo niko katika region islamique ya Fizi, Abaraka.
Na uwepo wako hapa mjini Baraka, tunaona umepokelewa kwa shangwe na Waislamu wa tarafa la Fizi na mji wa Baraka kwa pekee. Uwepo wako hapa unakuwa unamaanisha nini ama umekuja katika ziara gani?
Nimekuja ziara ya kujua hali ambayo Uislamu unaendelea. C'est parmi ma prérogative ya kiongozi wa dini ya Uislamu. Katika tarafa la Sud Kivu nimechaguliwa il y a de cela 4 ans. Leo ndo nimefika katika tarafa la Fizi. Nimekuja kukutana na Waislamu kujua vipi Uislamu unaendelea kunenepa na vipi maendeleo, utamaduni pia unaendelea namna gani hapa wa Kiislamu, na hivyo hivyo kujua yanayokuwa baina yetu na kukutana na makushe tofauti ya Waislamu, kujua matatizo ni ipi, maendeleo vipi, nini kinachopunguka tangu muda muhula mzima wa miaka 5, maana sisi mandani ya 5 ans renouvelable une fois. Alafu tujue nini yameendelea baada ya kuchaguliwa miaka 5, nini iliyoongezeka, yenyewe ilipunguka ni nini, matatizo ni nini, na kipi tunaweza ukifanya kwa pamoja kwa sababu ya kuendelesha dini yetu, dini ya Uislamu iendelee mbele kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani. Alituambia kwamba wajahidu fillahi haqa jihadi huwa ishtabakum wama ja'ala alaykum fi dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa samakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Allah ametuambia ndani ya Qur'ani kwamba nafanyeni jitihada kwa kuitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haka jihadi. Yeye Mungu kesha tuchagua sisi kuwa Waislamu, na Uislamu ni unyenyekevu, Uislamu ni amani, Uislamu ni salama. Kwa hiyo tufanye jitihada ili tuoneshe ile amani na usalama, na tuoneshe katika ulimwengu kwamba dini ya Uislamu sio dini ya uhuni, sio dini ya ugaidi, sio dini ya ukosefu wa adabu, bali ni dini ya adabu na heshima na dasturi nzuri. Na kama unapenda wewe uwe kiumbe kizuri, fata mila ya Uislamu kama walivyofanya manabii na wakasifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na ikiwepo utakutana katika hiyo eneo ya Uislamu ya Fizi, imekuwa na changamoto nyingi cha upinzani labda ama changamoto nyingi ya ugombano, unaweza
Bwana journaliste, katika dini ya Uislamu hakuna upingaji, hakuna upinzani. Dini ya Uislamu sio dini ya upingaji. Sisi tuna kitabu na sunna. Sasa utakuwa mpingaji vipi? Maana yake ukawa mpingaji wewe ni mkafiri, hauko Muislamu. Sisi tunafata Qur'ani na sunna ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ukenda kinyume na hiyo, wewe sio Muislamu. Jambo la pili, matatizo baina nas, matatizo baina ya watu ni kawaida, kwa sababu ndiyo moja ya kuonesha kwamba sisi sio miungu, bali sisi ni wanadamu, viumbe vidhaifu. Lakini kuna prinsipe ya Uislamu ambayo inasema wakati mtu ana matatizo na ndugu yake Muislamu, tengenezeni kwa haraka, kwa sababu msiziwie rehma yenu kupanda na matendo yenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matatizo baina ya wanadamu ni kawaida, na ndio inaonesha kwamba sisi ni wanadamu, lakini tutengeneze kwa malengo ya kuinua dini ya Allah, pia neno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib.
Na wakati ulipofika kunako kiwanda cha mji wa Baraka, uliweza kukumbatiana na msimamizi wa kanisa Katoliki katika dunia nzima, tueleze, kwa sababu ni mtumwa wa Papa wa Roma ambaye amekuja katika ziara ya kuweza kuweka wakfu watakatifu waliofia injili ya Kikatoliki.
Naam. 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 Naam.
Je, pana uhusiano gani kati ya Katoliki na Uislamu kwa sasa? Wakaaji wasema kwamba wanapigana wa vita makanisa, na wewe ambaye ni mkubwa wa Uislamu unakumbatiana nao.
Kwanza nitakuambia hiyo kauli ya kupigana baina ya dini ya Kikatolika na Uislamu ondoa na uifute kwa leo hii, na kujulisha kwamba Imam Sheikh Saleh Rajab ambaye yupo mbele ya radio yako, ni mimi ndio naitwa coordinateur des confessions religieuses dans la province du Sud-Kivu. Plateforme des confessions religieuses, CIME en sigle, le coordinateur c'est moi Imam Saleh Rajabu. Madini yote, makanisa yote tumo ndani. Tunatumika kwa pamoja kwa sababu ya kuhuisha mapenzi baina yetu na mahusiano, lakini tunaenda kufanya ibada kila watu katika dini yao, lakini tunaishi kwa pamoja kwa sababu sisi tunajere wanadamu kiimani. Unanifuata bana? Nimetoka nao, wamefanya hiyo celebration yao pale Uvira, wamefanya kabla ya kuja, tulikuwa pia kule kumzika Mwami Kabare na Archevêque Maroi. Nilikuwa hapo, nimerepresente ma confession religieuse, c'est-à-dire mawasiliano ni mazuri sana baina ya madini ambayo iko katika nchi yetu isiyokuwa ya kidini. Nchi yetu sisi ni laiki, sio ya kidini. Kwa hiyo madini tuko pamoja kwa sababu ya kuhuisha na kufanya maendeleo kila dini katika njia yake, lakini kwa muundombinu wa pamoja wa madini, ili tuoneshe kwamba sisi wote tunatumika kwa sababu ya kuinua neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Unakuwa na ujumbe gani kwa Waislamu wote wa mji wa Baraka na tarafa la Fizi na pia kwa Wakristo wote wa tarafa la Fizi?
Nimefika Baraka leo, umeniona à peine d'arriver. Kwanza ninafurahi na mapokezi ya Waislamu. Nimefurahi kuona kwamba Waislamu wamejimobilize kwa sababu ya kuningoja, kunipokea, na sio kwa sababu kwamba mimi ni mbora zaidi yao. Hapana, katika dini ya Uislamu mbora ni yule mcha Mungu ambaye anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama vile kiongozi anayosimamia dini ya Komiko katika tarafa la Sud-Kivu, wamenisubiri na kuningoja, ili jambo limenifurahisha. Jambo la pili, nimewaomba Waislamu, hatuna mission mbili, bali mission yetu kubwa ni kuinua kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Hadha amruna, hii ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametutuma. Kwa hiyo tuendelee hivi hivi kwa kuinua jina la Mwenyezi Mungu, kuitangaza maneno ya Allah kwa pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Al-ittihadu quwwa, yadullaha ma'al jamaa. Nguvu ni pamoja na kuwa pamoja. Maana yake mkono wa nguvu wa Allah ni kuwaona mko kitu kimoja. Kwa hiyo nawaomba Waislamu kuwa kitu kimoja na kujidepase na yale ambaye tuko tunayo katika manafsi yetu, mafitilite ambaye haitatupermetre kuona rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe kitu kimoja kwa sababu ya kuitangaza dini. Na jambo la pili, kwa Wakristo wote ambaye wako katika tarafa la Fizi ni kuwatakia amani na usalama wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la pili, ninawaomba kushirikiana, mashirikiano mazuri, ili tuitangaze maneno ya Mungu kila wale katika dini yao, kwa sababu lengo kubwa ni kuonesha na kufunza watu kwa ujumla wamjue Mungu wa pekee na wale manabii ambaye walikuja na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kazi ambayo wanadini tunayo katika ulimwengu mpaka vile tutaingia makabrini.
Tunakushukuru sana.
Barakallahu fik. Vous voulez en français?